So makusudio yetu hapa sio mawaidha. Makusudio yetu sisi hapa ni kutaka kuwakumbusha kile ambacho tunakiona kimesahauliwa na viongozi. Ndio makusudio yetu katika masuala ya kuijua katiba na kufanya kazi za baraza kwa maslahi ya Waislamu kwa mujibu wa katiba. Hili swala limesahaulika sana. Tunazungumza hivi kwa sababu tuna experience ya nchi nzima, mikoa yote 26 na wilaya zake 100 ngapi? 169. Tuna uzoefu huo. Kiongozi yupo, lakini ukimuuliza jambo anashindwa kueleza jambo kwa mujibu wa katiba. Maana yake hana mtalaa wa katiba wala haangalii katiba, anaongoza kwa jinsi anavyoona yeye, wakati baraza lina utaratibu maalumu. Baraza limejiwekea katiba na kanuni, katiba ambayo inasema katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, yenye mwongozo wa kuonesha namna gani sisi tunatakiwa tuongoze Uislamu katika nchi. Kila unalolifanya lazima uhakikishe, je, limo ndani ya katiba, limo ndani, limebainishwa katika kanuni, lina mashiko katika katiba, liwe linahusu taifa au linahusu mkoa au linahusu wilaya au linahusu kata au linahusu msikiti. Kwa hiyo tumeona tufanye mkutano maalum, na nikamuita mwenyekiti ambaye ana fasaha sana yeye katika kueleza mambo kama haya, na pia atanisaidia uchovu nilionao, yeye ataeleza kila kitu na atakiweka kila kitu kwa utaratibu wake, sababu yeye na mimi ndio tunapiga kelele kwamba katiba ifuatwe. Kwa hiyo hii katiba hii kwanza ni lazima kila kiongozi awe nayo hii katiba, alafu aisome sana, iwe kama surati al-Fatiha, iwe kama Alhamdu, ambaye hata ambaye hakusoma Qur'ani Alhamdu anajua tu. Basi unavyotakiwa wewe kama kiongozi unavyotakiwa kuishika hii katiba, kwa sababu kuna mambo mengi wewe unayapita tu juu juu na hujui wajibu wako, na katiba imetueleza. Kwa hiyo utasoma wewe kwenye utangulizi utajua katiba inasema nini. Utasoma mambo ya hadhi ya baraza ni ipi, na kwa nini tumeamua kuunda chombo hiki cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Unda chombo, wala hujakataliwa. Iwa na taasisi, hujakataliwa taasisi, fanya taasisi zako, lakini hii ndio taasisi mama ambayo ni mwamvuli wa taasisi zote, ni mwamvuli wa taasisi zote. Kwa hiyo hii semina elekezi itapitia katika masuala ya katiba. Angalia katika hadhi upande wa hii katiba namba 2, wacha masuala ya jina kwamba jina la chombo hiki ambacho tunacho sisi ambacho ni BAKWATA kitakuwa ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kwa ufupi ni BAKWATA. Zamani neno BAKWATA lilifasiriwa katika lugha nyingi. BAKWATA balaa kubwa Tanzania, BAKWATA baa kubwa Tanzania. Walifasiri watu na mashehe wengi kuonyesha kwamba ni chombo kimekuja kwa ajili ya kuwadodomeza Waislamu kwa nguvu za serikali, sababu wao wana nguvu za serikali, sasa wamekuja kuvunja vunja Uislamu. Ilikuwa ni mfuhumu khati tunaita Kiarabu, yani uelewa mdogo, uelewa makosa, watu wamekosea kuelewa. Tulifanya miaka 50 ya mimi nilisema lazima tufanye miaka 50 ya baraza. Ni mwaka 2018 tulifanya sherehe za miaka 50 ya baraza, kwamba baraza limefikia miaka 50 mwaka 2018. Tukafanya sherehe kubwa sana, tukamwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaja, na makamu wa rais akaja, na waziri mkuu akaja, viongozi wote wa serikali siku ile walivunja kikao cha NEC wakaja pale, waliitika, wakaja wote. Umma ukawa mkubwa, umejaa ndani na nje, kumejaa walio nje wengi zaidi kuliko walioko ndani. Tulieleza madhumuni ya baraza Na kuundwa kwake. Mwenyekiti alisimama akazungumza sana, na tulikuwa na mzee ambaye alikuwako zama hizo, Mzee Suleiman Hega, kama mnamkumbuka, zamani alikuwa mtangazaji wa Radio Tanzania, akawa mwenyekiti, na katika East Africa Muslim Welfare Society aliwahi kuwa katibu. Kwa hiyo ana maelezo mazuri, na kwa sababu alikuwa mtangazaji wa Radio Tanzania, kumbukumbu za ufunguzi wa baraza kuundwa kwake zilizofunguliwa na Mzee Karume, rais wa Zanzibar wa kwanza, ambaye yeye na mheshimiwa mzee wetu Mzee Nyerere ndio aliotuletea muungano katika nchi hii. Yeye ndio aliyopewa aelezee BAKWATA nini, alielezea BAKWATA nini na kwa nini tulivunja ile, alieleza na akaelezea mpaka jinsi alivyotaka kuhongwa na akakataa, kikaundwa chombo mpaka kufikia leo tuna Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kipindi chochote hakuna taasisi yote, hamna. Taasisi zilikuwa ndogo ndogo tu, lakini mabaraza yalikuwa hakuna. Mwaka 1968 tukawawekea watu screen waone, na wakasikia na sauti ya mzee Karume. Ukumbi mzima watu walishangaa. Mimi nilifanya kusudi ile ili kuwaelimisha mashehe, viongozi walioko sasa wajue nyuma kulikuwa na jambo gani, isije kuwa wanafanya kazi kwenye baraza afu hawajijui mpaka wanaona baraza ni jambo dogo. Likisemwa vibaya baraza, sema mimi pia nashangaa bwana, hata mimi nashangaa kweli kweli. Washangaa nini na wewe ndani ya baraza? Yaani baraza linaelezwa, badala ya kumpa yule jamaa kwamba hajaelewa umueleze mpaka aelewe, wewe unaungana naye kwamba mimi na baraza, hata mimi nashangaa sana. Ni ajabu bwana, kwenye BAKWATA nashangaa sana. Ala, sasa wewe unashangaa nini? Wakati wewe ni kiongozi unatakiwa lazima uelewe, na moja ya sharti na madhumuni yaliyomo humu na yanayohusu kiongozi ni kuwa ana uwezo wa kutetea baraza, ana uwezo wa kutetea Uislamu. Kama uwezi kutetea baraza wala kutetea Uislamu, ushekhe wako wa mkoa, ushekhe wako wa wilaya, ushekhe wako wa ulamaa nani, ufai. Natakiwa utupishe, natakiwa utupishe, ukae kando, ufai. Imeeleweka? Yaani nilizungumza vibaya kwa mfano baraza, afu mimi kama mufti niunge mkono, hehe, kweli sile. Haiwezekani. Lazima nieleze kwamba wewe hujaelewa. Wewe kaa chini nikueleze mpaka uelewe. Ndio unavyotakiwa na wewe shekhe wa kata, na wewe shekhe wa kijiji, na wewe imamu wa msikiti, na wewe katibu, na wewe mwenyekiti, unatakiwa hivyo. Usiwe ndani ya baraza kwa maslahi fulani. Yakizungumzwa jambo la baraza ukiliona liko baya, wale watu watakuwa mbali na wewe, wanajifanya wewe mtu mzuri, uko na wale. Ufai. Mudhabdhib. Ufai, wewe ni mudhabdhib. Mtume hawapendi watu wanaitwa dhulwajihaini, wale watu ambao double face, mara yuko huku mara yuko huku. Lazima usimame kama kiongozi, lazima usimame. Na ndio maana humo mna taratibu, atazungumza mwenyekiti. Mimi natengeneza maneno, yeye atasimama kaka, haya atakwenda nayo mpaka utaratibu wa uongozi humo humo. Kiongozi akikosa vikao vingapi hafai? Iko. Sasa kuna viongozi bwana wamekosa vikao karibu 10. Baraza kwa sababu lina huruma na mashehe na nini, wanamwachia tu. Lakini kwa mujibu wa katiba ilikuwa hatufai, tumtafute mtu ambaye ni active, anaweza kukaa pale. Tunaelewana uzuri mpaka hapo? Baraza lina vitu ambavyo lazima vilindwe, itikadi. Lazima ilindwe itikadi. Kwa hiyo hayo yote mtayakuta na atazungumza inshallah taala Mheshimiwa mwenyekiti hapa. Kuna mambo mengi katika katiba ya baraza juu ya masuala mbalimbali, mambo ya maendeleo, usimamizi wa mambo chungu mzima, chombo cha kuunganisha Waislamu Tanzania na wasiokuwa Waislamu, Waislamu wa ndani ya nchi, Waislamu wa nje ya nchi, vyombo vingine vya Kiislamu nje na ndani ya nchi. Ndio chombo hiki, ndio kazi yake, ni chombo mama. Vyombo vyote viko chini tahta madhallati al-majlis al-a'la lishuuni al-islamiyya bi Tanzania. Ndio maana yake. Lakini wewe unaweza ukaona hata ile madrasa yangu kule ya Sheikh Ali ile Zuberia ukaona kubwa kuliko BAKWATA. Sio kubwa ile. Sio.
Kubwa ile iko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Wakadhalika almuasasatu alukhra, zote ziko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Juzi juzi nilikwenda ubalozi wa Saudia, alafu yule Msaudia akasema, yule balozi akaniambia, Mufti, Mheshimiwa Mufti, mimi nimeletewa habari kwamba nyinyi hamtaki scholarship za Saudia. Sijakwambia mwenyekiti, juzi hapa wewe uko Abu Dhabi kipindi kile, na tumekutuma Abu Dhabi, mimi nilikwenda balozini. Kaambia umeambiwa na nani? Ah, ndio habari za hapa. Baba hujui wewe. Baba wewe hujui. Vijana wote waliokwenda kusoma Saudia wamepitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na faili ninalo juu ya meza. Ninalo. Na hiyo ndio umenichokoza sasa, nitaanza kuwatoa kwenye magazeti, huyu alikwenda mwaka fulani tarehe fulani. Umenichokoza sasa kama wote na wamefanya interview Anjuman Mnazi Mmoja, kuna jumba upande wa kushoto pale palipokuwa na stendi ya mabasi Anjuman. Ile Anjuman ni nyumba ya BAKWATA. BAKWATA ndio imetoa kwamba wafanye mukabala, wafanye hapa interview kwa wale watu mashekhe kutoka Saudia ambao walikuja moja kwa moja kwa maelezo kutoka Saudia waje BAKWATA, wakapokewa BAKWATA, wakafanya interview waliopatikana, katibu mkuu akatangaza kuanzia wakati wa Sheikh Ali Muhammad, Sheikh Muhammad Ali Al-Muhri mpaka wakati wa Sheikh mzee wa Adam Nasib. Wengi tu watu 100 wanakwenda watu wangapi na nini. Namkumbuka hata mmoja katika masheikh, sitaki kumtaja, mtamcheka, alipokuwa anapanda ndege alisujudi kwanza pale airport. Akagaragara sasa tena hata umaskini umeondoka maskini. Anagaragara pale ndio anakwenda Saudia. Mwaka 1979 ilikuwa. Baraza ndio limesimamia wote hawa wote, hakuna ambaye hajaenda kupitia huku mzee. Hamna. Kama sasa wewe umeambiwa na nani wewe? Namwambia yule balozi, wewe umeambiwa na nani? Alokuambia mrongo mtu huyo. Watu wote wamepitia huko. Wote. Wote. Waliokwenda Masri, waliokwenda wapi, ni baraza. Hamtaki kusema ukweli kwamba baraza linafanya kazi kiasi gani. Mnataka kudiverge tu kuzungumza vitu ambavyo havipo. Yako mafaili ninayo najua. Nimeacha tu. Lakini iko siku nitamwachia mwenyekiti asimame nayo, maana yake huyu ni mtu wa habari vile vile. Tushughulike na magazeti, twatwange katika magazeti, huyu alikuwa na mwaka fulani, tarehe fulani, mwaka fulani, gazeti kadhaa, vitu vyote viko baraza. Tumenyamaza tu sababu tunaona vitu ambavyo havina maana. Tuna mambo mengi ya maana ya kufanya. Na nielewa si mpaka hapo. Yaani sitaki mtu afikirie kwamba kuna jambo sisi hatulijui. Hakuna swala hilo. Ukizungumza mambo hayo ya scholarship, hapa ndio mahala pake. Ukizungumza chochote tutakwambia hapana, hujajua. Jambo liko kadha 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 kadha. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Kuna watu wanachomeka hata kwenye serikali kujifanya eti ni wakubwa zaidi kuliko baraza. Haiwezekani shekhe. Katiba hii hapa. Katiba hii. Hii katiba. Kuna kila kitu humu. Kuna watu wamekwenda nje wanajitangaza wao ni BAKWATA kule, wanachukua misaada, alafu wanakuja kufungua maduka huko. Wanasema wao BAKWATA kule. Na saa nyingine ukiwa katika shughuli kama hizi, ukitoka hivyo kukutana na mtu anapiga picha na wewe, angalia mufti naye. Angalia mufti naye. Juzi nilikuwa namwambia mkubwa mmoja kule Dar es Salaam kuna kazi kama hiyo. Anambia hata huku kwenye serikali pia sisi tuna watu wa namna hiyo. Naelewana vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo nataka kuvieleza kwamba nyinyi ni viongozi wakubwa sana kwa mujibu wa baraza lenyewe. Ukiwa shekhe wa kata ni mtu mkubwa sana, lakini je, unajitambua? Unajitambua? Lazima ujitambue kwamba umevishwa kitu kikubwa. Wewe unaona jambo dogo tu, ile jambo kubwa. Mimi nimekwenda katika mkutano Morocco, nilikuwa naye shekhe mwenyekiti, ndio delegation ambayo nilikwenda nayo. Kuna mkutano mkuu. Katika mkutano mkuu mamufti tulikuwa wawili wenye nafasi ya umufti, mufti wa Nigeria na mimi. Lakini katazama ile namna ya baraza lilivyojipanga na namna yake na katiba yake, wakaona sisi tumekuwa bora zaidi. Kwa nilipewa nafasi ya kutoa neno kwa niaba ya nchi 34 Ambao ni wanachama wa taasisi ya mfalme wa Moroko. Mimi ndio nikasimama nikatoa, angalia katika YouTube utakuta. Alafu wewe unakuwa shekhe wa kata, unakuwa unajiona kama kitu kidogo dogo. Unakuwa imamu wa msikiti, unakuwa unajiona mtu mdogo mdogo. Unakuwa shekhe wa wilaya, unajiona mtu mdogo mdogo. Unakuwa shekhe wa mkoa kama huyu bwana hapa Aliluhuchu, afajiona kama mtu mdogo mdogo. Wewe mtu mkubwa. Kinachotakiwa kujitambua na kufanya kazi yako kwa mujibu wa katiba. Tunaelewana uzuri? Madhumuni yote mazuri yamo humu, na kila jambo lote, mambo jambo yote yako humu, kushirikiana, maendeleo, elimu, kila kitu kimo kwenye hii katiba. Tunawekanaje katika uongozi? Anatolewa vipi mtu katika uongozi? Kwa sababu siku nyingine mtu kakosea shehe katika uongozi, alafu anatolewa, alafu anatokea mtu Arusha, sijui wapi, tunapinga kutolewa kwake. Aljununu fununu. Huyo anapinga nini? Na wakati mamlaka ya kikatiba imeshaeleza kwamba huyu mtu atolewe, anapinga nini huyu mtu wa Mbeya au mtu wa huko Arusha au wapi? Anapinga kitu gani? Kwa mfano, mamlaka yanayofaa kumtoa yamemtoa, wewe unasemaje? Ndio maana tumeweka mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya wanateuliwa na baraza kuu na baraza la ulama chini ya mufti ambaye ndio mwenyekiti wa baraza la ulama. Kwa hiyo nyinyi hamna khiari, hata huyu tunaweza tukamtoa kwa mfano, lakini tutakutoa upo mbio msikiti. Kisha tukamtoa mtu Mbeya, tukasema huyu ni shekhe wa Tanga. Nini katiba? Hakuna tena yule shekhe wetu, huyu tutamchagua shekhe wetu, si na hivi na nini, mwenyewe hana neno, hana neno, namjua kama anajua kusoma kula Allah huyu. Sisi ndio tuwenye kujua kama anajua au hajui, wewe unajuaje? Umeeleweka si mpaka hapo? Mambo ya kitaalamu yanakwenda kitaalamu. Umefahamika uzuri mpaka hapo? Sasa nyinyi lazima mkubali kwamba katiba imesema katolewa kwa mujibu wa katiba. Imeeleweka si mpaka hapo? Sio naandika vikaratasi vyenu mnaleta makao makuu, oh, yule mtu si na nini, sisi tunapinga. Unapinga nini? Na watu wamepita ndani, wamesoma katiba, wameona kwa kipengele hiki huyu hafai. Na kama kwenye mkoa labda wamependekeza asimamishwe, au kwenye wilaya amependekeza asimamishwe, anasimama, kwa sababu wao wanaweza kikatiba kumsimamisha mtu kupitia mkutano mkuu, kisha baadaye italetwa huku juu. Huku juu pia tunaweza tukasema ni sawa mlivyofanya, mambo yaendelee, au tukapinga kwamba nyinyi mmekosea, huyu anarudi, na nyinyi hamruhusiwi kusema kwamba huyu hawezi kurudi. Sisi ndio tumeona hivyo. Tunaelewana si mpaka hapo? Basi haya ndio mambo ambayo nikasema kwamba hasa hili la katiba hili nitataka sana mwenyekiti asimame sana katika kuielimisha hii katiba hii. Haijaeleweka vizuri. Lakini kama unaijua hii vizuri, kazi zako utazifanya smoothly vizuri kabisa, wala bila ya tabu yoyote. Hilo la kwanza. Mwisho ni swala la katiba, lakini atamielezea mambo ya maendeleo, ataeleza masuala ya amani. Sisi kama viongozi wa baraza ndio watunza amani. Amani ya kwanza inatokana na sisi, amani na utulivu. Nyinyi mashehe ndio kazi yenu. Mmomonyoko wa maadili, nyinyi ndio kazi yenu. Khutba zenu zile khutba ambazo zina munasiba, yani khutba inanasibiana na jambo lililotokea. Kuna mmomonyoko wa maadili, unatengeneza khutba ambayo ya kuwaeleza watu kuhusiana na ubaya wa mmomonyoko wa maadili na kuwarudisha watu kwenye maadili mema. Sio unazungumza kifo, tunazungumza kifo sawa, lakini sio wakati wake, sio wakati wake. Kila jambo lina mahala pake. Umeeleweka? Wewe unaweza kwenda katika harusi afu kasema qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katika harusi bwana, mtu kawa sasa hivi unamwambia mambo ya kufa tena. Lazima mwende na wakati, na tutataka tufikie kama walivyofikia wenzetu huko nje. Huko nje wenzetu khutba ni hii nchi nzima, nchi nzima. Tumesema kwamba tunazungumzia mmomonyoko wa maadili, inakuwa mikoa yote mpaka wilayani mpaka kwenye kata, misikiti yote inazungumzia masala ya Mmomonyoko wa maadili, watu wanatembea na hiyo kwa sababu ndio current issue, ndio kadhia saa. Naeleweka si mpaka hapo? Nchi nzima ile ule ujumbe unafika kwa nchi nzima kwa mara moja. Si yule anazungumza mauti, yule anazungumza si harusi, yule anazungumza si nini, watu wanafoka foka tu kwenye membari. Hakuna vitu vya namna hiyo, lazima iwe ni kitu kimoja. Uturuki iko hivyo. Mimi nimekwenda Uturuki, nimekuta namna hata ile misikiti michache iliyoko kule Ujerumani yote wanakwenda katika utaratibu. Saudia vile vile, Almamlakatu Alarabia Assaudia hivyo hivyo, na hutuba iandikwe, asijifanye mtu kahifadhi sana, anajua sana, anataka asifiwe sana, kwamba yule anasoma hivi hivi, anasoma hivi, hakuna kumbukumbu. Sasa makutiba qarra wa mahufidha far, maeleweka si mpaka hapo? Andika kabisa maandishi, tarehe kadha kadha kadha, Ijumaa tarehe kadha, ili kuafikiana tarehe kadha Kiarabu na nini, hutuba hii inahusu nini? Inahusu kadha kadha kadha, maadili au makarimul akhlaq. Unatembea na ile makarimul akhlaq. Hata akitokea mtu anataka kukudhuru na kukuzungumza vibaya, mimi sikuzungumza wewe, umezungumza wewe, hotuba yangu mimi hii hapa. Umeeleweka? Hotuba yangu mimi hii hapa. Shika nani yako, umeandika vizuri, unaieleza. Sio unasema sema tu, sema sema. Kuna kompyuta siku hizi, mtu anatafuta neno na neno, anapachika neno lake, na inatengenezwa kikompyuta sauti mpaka inafanana sauti yako wewe. Unakuja unakamatwa, umefanya jambo baya, wakati sio. Lakini ukiandika inakuwa ni kitu umejisalimisha wewe mwenyewe na umeweka kumbukumbu, na zile hutuba zikiwa nyingi unaweza ukatengeneza kitabu kikawasaidia watu baadaye. Mimi nilipokwenda Saudia nikaenda katika ofisi ya Sudais, Imamu al-Haramain Sudais. Nimekwenda ofisini kwake nikazungumza naye na nini, akanipa zawadi ya hutuba zake toka aanze mpaka leo ninazo, mpaka siku ile nilipokwenda mimi hutuba zake kanipa mijaladati mingi tu, nimekuja nayo kwa sababu anaandika na anasoma. Wewe ambaye ukisoma utasema labda mimi sijui. Hujui vipi? Ingekuwa hujui ungeandika. Umeandika kwa sababu unajua. Tunaelewana mashehe? Tunafahamiana vizuri? Haya ndio mambo ambayo tunataka yafanyike. Tunataka tufikie katika ngazi ya namna inshallah taala. Mwenyekiti, mengine ni haya ambayo yako hapa utayaendeleza na utayazungumza, na kuhusu Darul Maarifi utasisitiza vizuri, na nitapata scholarship kutoka Saudia nyingi tu, 100 kwenda mbele. Tumeahidiana naye kwamba atanipatia namna hiyo. Umeeleweka? Na sasa hivi vijana waliosoma Saudia ambao mara kwanza kwa hawajaelewa vizuri, sasa wameshaanza kuelewa, wanarudi. Siogope kwenda Saudia. Na wala BAKWATA hatujafunga watu kwenda Saudia. Hata yule pale unamuona, yule ni mdogo wangu. Simama Sheikh Anaitwa Omar Abdurrahman. Kaba. Amesoma Saudia. Ni mtoto wa Sheikh Abdurrahman bin Omar. Nadhani mnamfahamu nyinyi Sheikh wenu Korogwe. Mimi Sheikh wangu kanisomesha. So bado alikuwa wadogo wadogo. Umeeleweka? Nisoma kwake. Kwa hiyo tutapata scholarship, na sasa hivi tunapata scholarship za Masri. Tushapeleka vijana wengi kule, zaidi ya 23 wako kule. Tunataka hapa Korogwe watoke watoto wanakwenda kusoma huko. Umeeleweka si mpaka hapo? Kwa lazima waingie katika madarasa zetu wasome, waingie katika zile silabasi zetu wasome. Na tuna mpango na kina Sheikh Mataka kama mwenyekiti na lakini mwanachuoni pamoja na baraza la ulama kutengeneza mtaala ambao kwamba ni muadala unakubalika dunia nzima, kiasi cha kwamba ukionyesha shahada yako inakubalika mahali popote duniani. Tuna mpango huo, na tuna mpango vile vile wa mazungumzo na serikali juu ya watu waliosoma Saudia, waliosoma Masri, shahada zao zikubalike. Maana zikubalike kwamba shahada wametoka chuo kikuu kweli, kwa sababu chuo kikuu sasa hivi cha kwanza duniani cha Kiislamu ni Azhar, na wanazuoni wa Azhar ndio wameenea dunia nzima. Itakuwa ni ajabu cheti chake kisikubalike. Imeeleweka si mpaka hapo? Nilipokwenda kule Masri mimi walikusanyikia vijana wale, na mimi nilizungumza na waziri wa Auqaf wa Shuuni Islamia Muhammad Mukhtari Guma, nikapata malalamiko, watu wanapata chakula kimoja, wanapata chakula aina mbili asubuhi na mchana, basi jioni hakuna nini. Juzi nilipokwenda.
Katika YouTube ananipa shahada yeye nyingine, iko shahada nimepewa, acha ile iliyopewa na Rais Sisi Muhammad Abdul Fattah Sisi, wacha ile. Kuna nyingine imepewa Muhammad Mukhtari Kuma. Kwa hiyo hakuna wasiwasi, watoto wetu tunataka wafikie hapa na haswa huku kwetu. Sheikh Mataka, mimi nitakuachia kikao, nitatoka ili uweze kuzungumza yaliyosababisha nikulete hapa, uje uzungumze na hii hadhira ya mashekhe hapa, wajue namna gani ya baraza linakwendaje na baraza mchango chao. Kwa haya machache ndio nimekifungua kikao hiki maalumu chenye semina elekezi, na Mwenyezi Mungu awape taufiki ya kusikiliza na myafahamu yale mnayosikiliza na mwayafanyie kazi. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.